Mfanya biashara Francis Mrosso mwenye umri wa miaka 44, yeye ni shahidi wa 10, anasema aliombwa rushwa ya shilingi milioni 90 na aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita. Ametoa ushahidi wake katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha akidai kuwa alitishiwa kwamba asipotoa fedha kiasi cha shilingi milioni 90 atafunguliwa kesi ya uhujumu uchumi. Mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Dr. Patricia Kisinda, Mrosso ambaye ni mmiliki wa gereji ya kutengeneza magari ya Mrosso Injector Pump na fundi wa magari ameongozwa na wakili wa serikali Bi Tresila Gervas. Shahidi amesema alitishiwa kupotezwa endapo atashindwa kutoa pesa kwa Sabaya na wenzake. Ameieleza mahakama kuwa aliamuriwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake atoe kiasi cha shilingi milioni 90 ili wamalizane juu ya kile walichomweleza kuwa yeye ni mhujumu uchumi, hivyo asipofanya hivyo atamfungulia kesi ya hujumu uchumi. Mrosso amesema kijana mmoja ambaye alikuwa miongoni katika kundi la Lengai Ole Sabaya alimwambia kuwa Lengai Ole Sabaya ameteuliwa na mkuu wa nchi kushughulika na wahujumu uchumi kanda ya kaskazini, hivyo akileta mchezo atampoteza. Mrosso amesema kijana yule alimwonyesha baadhi ya picha kupitia simu zikionyesha ukamataji wa wahujumu uchumi huku Lengai Ole Sabaya akiwa katika zoezi hilo. Mrosso amesema kijana yule alimsisitiza Mrosso awe makini kuwa taarifa za ishu yake Sabaya alizipata kutoka kwa mamlaka za juu zilizomteua. Mrosso wakati anatoa ushahidi wake zaidi amesema kijana mwenye sura ngumu kama alivyomwelezea alivyo mahakamani alimwamuru awape shilingi milioni 100, kiasi ambacho Mrosso anadai alimjibu kwamba hakuwa nacho. Mrosso anasema baada ya hapo Sabaya alishuka kwenye gari yake na kumuuliza kama bado amekaidi kutoa pesa hizo ili waondoke naye. Ndipo kijana mmoja akamwambia Sabaya hapana, amesema anatoa shilingi milioni 90. Baada ya kumsikia Sabaya anasema hivyo, Mrosso akasema aliogopa sana kwa kuwa Sabaya alikuwa mkuu wa wilaya, kitu ambacho kilipelekea kukubali agizo hilo. Amesema alimwambia taarifa zake zote wanazo, hivyo hawakuenda pale kwa kukurupuka. Kisha kijana aliyevaa kofia nyeusi na fulana nyeupe yenye mistari myeusi na myeupe akashika mashine ya EFD, mashine mithili ya afisa wa TRA, na kumweleza aonyeshwe ripoti ya siku hiyo. Mrosso akasema aliombwa atoe risiti anazonunulia vitu pamoja na risiti za mauzo, kisha akaambiwa risiti hizi ndizo mnazotudanganya nazo watu. Mrosso anasema Sabaya alimwambia nyumbani kwako una kamera kwa maana ya CCTV. Mrosso akasema Sabaya alimuuliza tena nyumbani kwako kabaki nani? Yeye akajibu kuna watoto na dada. Kisha akamwambia wanataka kwenda nyumbani kwake na achague ni kwa pingu au aende kupitia gari lake. Mrosso akasema hana kosa la pingu, hivyo anataka kwenda kupitia gari lake. Sabaya akasema ataambatana na kijana wake. Shahidi Mrosso amesema walinyanyuka wote katika ofisi ambazo ni kwenye gereji hiyo na kutoka nje wakiwa wote, kisha wakaambatana na kijana mmoja wa Sabaya kuelekea kwenye gari yake. Kisha kijana mwingine aliyejazia jazia hivi mwenye sura ngumu akaingia kwenye gari yake na kukaa siti ya nyuma. Mrosso anasema kijana huyo anayetisha alimhisi kama mlinzi wa Sabaya, hivyo Mrosso aliambatana na vijana wawili wakaongozana kuelekea kwake. Mrosso anasema kijana mmoja kati ya wale akamwambia hii ishu imekaa vibaya sana, na Sabaya alipata hii taarifa kutoka juu kwa mamlaka ya uteuzi wake, hivyo alimtaka asifanye mchezo kwa kuwa atapotezwa. Mrosso anasema yule kijana wa pili aliyekaa siti ya mbele alitoa simu na kumwonyesha baadhi ya picha walizoenda kukamata watu wanaohujumu uchumi, Sabaya akiwemo kwenye picha hizo, na kumweleza kuwa Sabaya aliteuliwa na mkuu wa nchi kushughulika na watu wanaohujumu uchumi kanda kaskazini, hivyo akifanya mchezo kesi hiyo itampoteza. Mrosso anasema kijana yule alimshauri Mrosso afanye mpango aongee na Sabaya ili wayamalize, lakini Mrosso alimwambia kijana yule yeye ndiye aongee na Sabaya. Baada ya hapo kijana alikasirika na kumwambia Mrosso, wewe ni mpumbavu nini?
Yaani nakupa njia ya kuongea naye, wewe unasema mimi ndio niongee naye? Mrosso anasema alipofika nyumbani alimwona mkewe, wakashuka kwenye gari wakiwa watatu, yule kijana aliyekuwa anamsemesha yeye na kijana mwenye sura ngumu kama alivyosema mahakamani. Wakati wanataka kuelekea getini kuingia ndani, yule kijana mwenye sura ngumu alimwambia subiri kidogo. Wakati huo Sabaya alikuwa tayari ameshafika. Sabaya akamwambia Mrosso, ulisema nyumbani kuna nani? Mrosso akasema watoto na dada, na nimemwona mke wake amerudi nyumbani. Mrosso anasema kina Sabaya hawakuonyesha nia ya kuingia ndani hapo. Ndiyo Mrosso akamwambia Sabaya anaomba aongee naye. Mrosso anasema Sabaya alikataa na kumpa vijana wake wazungumze naye. Walipoingia kwenye gari ili kuzungumza, walikaa kimya kwa muda, kisha kijana mmoja alimwambia kwa sauti ya mamlaka azime redio na aweke simu mbele na kumwambia amepewa nafasi ya kuzungumza nao na hajui cha kufanya. Mrosso akajibu hawezi kujua ongee nini. Kijana yule akaendelea kumwambia Mrosso kama anatambua kuwa kesi yake ni ngumu na serikali wakimpigia hesabu hawezi kuilipa. Mrosso anasema kijana mwenye sura ngumu alimwambia ili kesi yake iishe atoe shilingi milioni 100. Kisha akamjibu hana kiwango hicho cha pesa. Kijana yule alimwambia Mrosso kuwa wanajua kwenye akaunti yake kuna kiasi gani, hivyo atoe hiyo hela wamalizane. Mrosso anasema aliogopa kutokana na taarifa hizo za kesi ya uhujumu uchumi. Mrosso anasema kijana yule alienda kwa Sabaya na kuja naye kwenye ile gari, kisha Sabaya akawauliza bado wanabishana naye, kama atakaidi tuondoke, waondoke na kijana mwingine aliye kwenye gari. Akasema hapana, atatoa shilingi milioni 90. Sabaya naye akakazia hapo na kumtaka Mrosso afanye haraka atoe hizo shilingi milioni 90, la sivyo wataondoka naye. Mrosso anasema alipoona ni mkuu wa wilaya aliogopa, akaona bora atoe pesa hiyo. Mrosso anasema aliwaomba apige simu ofisini ili aletewe kadi za benki kwa kuwa alishakubali kutoa pesa hiyo, kitendo ambacho kilikamilika. Mrosso anasema waliondoka hadi katika benki ya CRDB tawi la kwa Mrombo na kushuka na vijana wawili wa Sabaya, na alisubiri aletewe kadi za benki alizoziagizia ofisini kwake, kisha akiambatana na vijana wawili waliingia ndani ya benki na kufanya taratibu za utoaji fedha, kitendo ambacho pia Mrosso anaeleza kilikamilika na kutoa milioni 90. Mrosso anasema akiwa na kijana mmoja tu kwenye gari yake pamoja na pesa walizozitoa benki, wakaondoka na gari mbili zilipaki nyuma ya benki zikawafuata. Mrosso anasema kijana aliyekuwa naye akapigiwa simu na kuambiwa aingie barabara ya Sombetini. Wakati wakiendelea kwenda, kijana yule alipigiwa simu tena na ilisikika sauti ya Sabaya ikimuuliza kijana mwingine yuko wapi kijana? Akampatia simu, kisha bwana Mrosso akaambiwa, sikiliza Mrosso, kaweke mambo yako vizuri ofisini kwako na nyumbani kwako, wanaweza wakarudi tena. Kisha akamwambia Mrosso ampe simu yule kijana. Mrosso anasema alipofika shule ya Sombetini, yule kijana akamwambia punguza mwendo, ndipo gari iliyokuwa ikiwafuata ikazunguka kwa mbele. Kisha yule kijana akachukua lile boksi lenye fedha na kuelekea kwenye gari iliyopaki mbele yao, kisha wakaondoka. Mrosso anasema mahakamani ndio fedha zikawa zimeondoka hivyo, na anasema wakati fedha zake zikiondoka akawa amekaa kwenye gari yake. Anasema kwamba aliduaa kwa dakika eneo lile, kisha akarudi nyumbani kwake na kukuta watu wameshikwa na mshangao wakimuuliza nini kimetokea. Leo tarehe 23 sasa, Mrosso aliendelea kutoa ushahidi wake ambao unachukua siku ya pili. Katika sehemu ya mahojiano ya siku ya pili katika ushahidi wa Mrosso ilikuwa kama ifuatavyo. Wakili alianza kumuuliza, tutaaminije tarehe 22 ya mwezi wa kwanza ulienda kwa Murombo na ukatoa shilingi milioni 90 CRDB kwa Murombo? Shahidi akasema pale pana CCTV kamera zina rekodi na kuhifadhi matukio yote. Nilitumia gari yangu T347 DGD na nilipaki gari na vijana niliokuwa nao kwenye gari yangu, nao walishuka, ikionyeshwa nitajua, na boksi la fedha litaonekana na nitaonekana nikiingia kwenye gari yangu na boksi hilo. Wakili akamuuliza tena, Tofauti na hicho ni kitu gani kingine? Shahidi akasema nilichukua silipu ya kutolea fedha shilingi milioni 90. Wakili akamwambia tena, tofauti na matukio ya CCTV kamera, ni kitu gani kitaweza kuthibitisha ulifika benki ya CRDB? Shahidi akasema benki statement ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 itaonyesha nilitoa shilingi milioni 90 kwenye akaunti yangu. Wakili Teresila Gervas akamuuliza tena Mrosso, baada ya kusema ulivyotoa fedha ulirudi eneo lako la kazi na kuendelea na kazi, baada ya siku kuisha nini kiliendelea? Shahidi akasema nilimuuliza Marando magari yaliyoingia jana yake tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 kama aliyarekodi, akanionyesha kwenye kaunta buku na niliangalia, na magari namba zake ilikuwa ni T 144 CZU, STL 5434 na T 846 CTU. Nikamwambia hawa watu wamenilazimisha kutoa shilingi milioni 90 wakisema watanifungulia kesi ya uhujumu uchumi. Baada ya kuniuliza kwa nini naweka tiki kwenye hayo magari, nikamwambia kitabu hiki naomba uhifadhi vizuri. Wakili akamwambia baada ya kuona na kuweka tiki nini kiliendelea? Shahidi akasema niliendelea na kazi, nikatafakari cha kufanya baada ya tukio hilo kutokea, kwani bado nilikuwa na woga kwa sababu Mheshimiwa Sabaya aliniambia tutarudi tena. Nikamtafuta mkuu wa wilaya ya Arusha, kipindi hicho alikuwa Kenani Kihongosi. Siku chache baada ya tukio hilo kutokea, wakili akamuuliza baada ya hapo? Shahidi akasema nilifikiria alikuja kwangu alikuwa DC, nikasema niende kwake anipe mwongozo nijue nasaidikaje au aniambie nini cha kufanya. Wakili akamuuliza tena, ulivyofika kwake nini kiliendelea? Shahidi akamwambia nilifika ofisini kwake nikajitambulisha mimi ni mfanye biashara fundi wa magari. Nikamweleza kwamba tarehe 22 mwezi wa kwanza alikuja Sabaya ofisini kwangu akiwa na vijana wengine akinilazimisha kutoa shilingi milioni 90. Nilivyomueleza hivyo naye alishituka sana. Akamuuliza ana kitambulisho cha kuonyesha kuwa alitoa milioni 90. Wakili akamwambia baada ya kuuliza hivyo nini kiliendelea? Shahidi akasema nilikuwa na silipu ya kutoa ile fedha nikampa, akashituka. Ofisini alikuwa na watu wengine wawili. Akasema kama kuna tatizo kwenye mkoa mwingine lazima aseme na kushauriana, na kwa nini asingempigia simu. Baada ya hapo mkuu wa wilaya akamuita mhudumu kuwa atoe kopi ile silipu na hakumpigia Lengai simu akiwa pale ofisini. Wakili akamuuliza tena, baada ya kutoa hiyo silipu kopi nini kiliendelea? Shahidi akasema alivyotoa kopi akamrudishia, wakaendelea kujadiliana kitendo alichokifanya sio vizuri. Kiongozi akaniambia suala hili ni jambo kubwa, atalifikisha katika ngazi za juu, na akachukua namba zangu za simu. Wakili akamwambia baada ya kuchukua namba za simu, shahidi akasema akaniambia mtu yoyote akikupigia simu akajitambulisha kuwa ni mtu wa usalama ampe ushirikiano na atakachomuuliza amweleze. Wakili akamwambia tena baada ya kukueleza hivyo nini kiliendelea kwa upande wako? Shahidi akasema aliniruhusu niondoke nikaendelea na kazi zangu za kawaida. Anasema anakumbuka baada ya muda kidogo kupita alipigiwa simu muda wa mchana, akauliza mimi ni Mrosso? Akamwambia ndio. Akamuuliza anakumbuka alienda kwa DC Arusha mjini kupeleka tatizo la kunyang'anywa fedha na Sabaya? Akamwambia ndio. Nikamuuliza ni nani? Akamwambia ni mtu wa usalama. Akaniambia atanipigia simu kesho yake asubuhi na kunieleza mahali pa kukutana. Asubuhi nikasubiri simu yake sikuona amepiga, nikaendelea na shughuli zangu. Zikapita siku kadhaa sikupigiwa simu na mtu yoyote. Nikawa bado naendelea kutafakari nini cha kufanya. Nikaamua kwenda kwa RPC, alikuwa anaitwa Hamduni, na nilienda mwezi wa pili katikati. Katika ushahidi wa Mrosso anaendelea, wakili akamwambia nini kilijiri kwa RPC? Shahidi akasema nilifika nikamwomba anisikilize tatizo ambalo limenitokea. Akamwambia Sabaya na vijana wake wamenilazimisha kutoa shilingi milioni 90 na nisipotoa hizo fedha watanifungulia kesi ya hujumu uchumi. Akasema nakumbuka kulikuwa na msiba wa katibu tawala mkoa, alikuwa anaenda kuaga. Akasikiliza, akatoa simu, akasema ngoja.
Ampigia RCO akawa hapatikani kwenye simu. Akachukua namba zangu za simu na kuwa baada ya msiba nitaenda kuchukuliwa maelezo. Wakili akamuuliza, baada ya kukueleza hivyo nini kiliendelea? Shahidi akasema alinishauri akaniambia inabidi niwe makini sana na nichukue tahadhari. Nikaondoka nikaendelea na shughuli zangu. Wakili, wakati unaendelea na shughuli zako nini kilijiri? Shahidi, Jumapili nikiwa maeneo ya Kwaidi, nikiwa kwenye car wash naosha gari yangu na kukawa na mgahawa, nikiwa na gari ile ile nilikuwa naongea na simu. Akaja mtu mlango wa kushoto akagonga kioo, ila sikuweza kushusha kioo. Nikaendelea kuongea na simu ili nishuke. Walivyoona nimechelewa kushuka, wakaja watu wawili. Nikateremsha kioo, nikamkumbuka kijana aliyekuwa na Sabaya ile tarehe 22 mwezi wa kwanza. Alikuwa mnene mrefu na ndiye aliniambia nitoe shilingi milioni 100, na mwingine ni mtu namfahamu, alikuwa anahusika na mambo ya utalii. Nikaamua kushuka. Yule kijana mrefu aliyekuwa na Sabaya akaniambia, mheshimiwa nakuita. Nikashituka, hata gari ninalotumia wanalifahamu. Nikaenda hadi alipokuwa nikiwa naongozana nao. Nilipofika pale nikamkuta Sabaya amekaa kwenye kiti, yuko na vijana wake na baadhi ya vijana wengine nikawakumbuka. Akaniambia, Mrosso, habari yako? Nikamjibu salama. Akanikalisha akaniambia, kaa, nasikia bwana Mrosso unanitafuta. Nikamwambia mimi sijakutafuta mheshimiwa Sabaya. Akaniambia umeenda kunishitaki kwa DC? Nikamwambia nimekwenda kule kuangalia fedha zangu zilizochukuliwa na nitazipataje. Akaniambia unafikiri DC Arusha atanifanya nini mimi? Wakati aliposema sentensi hiyo, kijana aliyekuwa amekaa pembeni yake akasema, yaani huyu anakwenda kutushitaki kwa DC. Aliongea kwa dharau huku akicheka. Sabaya akaendelea kusema, ukisikia rais ameniteua kuwa RC utafanyaje? Nikamwambia lakini mheshimiwa, siku ile umechukua hela zangu nyingi sana. Akanijibu, hizo fedha ni za kwetu, nyie mmetuhifadhia. Akaniambia waulize hawa, tulikuwa tumepanga kurudi kuchukua shilingi milioni 10. Nikamwambia naomba hata unirudishie kidogo mheshimiwa. Akaniambia kama nilikuwa nataka hivyo ningeenda ofisini kwake, sikuwa na haja ya kwenda kwa DC Arusha. Hivyo akaniambia ananipa nafasi niende ofisini kwake. Kijana mmoja akasema, Mrosso, hiyo ni nafasi umepewa, nifanye nipange niende ofisini kwake. Wakili akamuuliza, baada ya kuelezwa ulichukua hatua gani? Shahidi akasema nilijibu sawa, nitatafuta nafasi nitaenda, na tuliagana nikaondoka. Wakili akamuuliza tena, baada ya kuondoka nini kiliendelea? Shahidi, nilifikiri kwa kuwa nilishatoa taarifa, sikuona sababu ya kuonana na Sabaya ofisini kwake. Wakili akamuuliza tena, nini kilifuata kwa upande wako? Shahidi, niliendelea na shughuli zangu za kawaida na nilipata simu toka kwa RCO nifike ofisini kwake. Akasema nilifika ofisini kwake, akaniambia amepewa taarifa na RPC, akaniambia niwaeleze na wao. Akamwita mmoja askari, wakati namueleza na yule askari alikuwepo. Nilieleza, akaniambia nitaenda na huyo askari akachukua maelezo. Nikaenda ofisini kwa huyo askari, wakachukua maelezo yangu ya kuanzia tarehe 22. Wakili akamuuliza baada ya kutoa maelezo hayo nini kiliendelea? Shahidi akasema alinihitaji kuchukua maelezo yao karani ofisini na mzee Philemon Kazibira. Wakili akamwambia unakumbuka nini tarehe 13 mwezi wa 5? Shahidi akasema nilisikia kwenye vyombo vya habari Sabaya amesimamishwa kazi na Rais Samia Suluhu Hassan. Wakili akamwambia baada ya kusikia hivyo ulifanya nini? Shahidi akasema mimi nilichukulia nilivyosikia, nikaendelea na shughuli zangu. Nilipigiwa simu na afisa wa TAKUKURU wakanitaka nifike ofisini kwao. Wakili akamuuliza baada ya kuitikia wito nini kilijiri? Shahidi akasema wakanieleza kuna suala nilitoa taarifa polisi ya milioni 90 iliyochukuliwa na Sabaya, wakataka niwaelezee ilivyokuwa. Nikawaeleza namna walivyonilazimisha kutoa fedha hizo. Wakaniambia watakuja ofisini, kuna nyaraka wanataka ofisini kwangu, na walikuja. Baada ya hapo shahidi akaamuriwa akawatambue washitakiwa. Anasema katika wale ambao amewatambua, anasema kuna mmoja hajamuona akiwa nyumbani ambaye alimueleza anatakiwa kutoa shilingi milioni 100. Alikuwa ni mrefu mnene, amevaa shati ya drafti. Wakili akamuuliza, mbali na tarehe 22 ni lini tena uliweza kukutana nao hawa watu?
Shahidi akasema hapana, sijaweza kuwaona tena. Wakili akamuuliza imekuwaje leo umewatambua? Shahidi akasema nimewatambua kwa sababu tukio la tarehe 22 mwezi wa kwanza walifika ofisini kwangu, nilikaa nao hadi saa 11 wakizungumza na mimi, niliweza kuwajua na tangu siku hiyo nimewakariri na isingekuwa rahisi kuwapotea. Na nilikuwa naendelea kumfuatilia Sabaya kwenye klipu na hawakuwa wanaondoka kwenye akili yangu, ndio maana imekuwa vigumu kuweza kuwasahau. Wakili akamuuliza, ieleza mahakama ile siku kwa nini hukurudi kwa askari wa benki kutoa taarifa? Shahidi akasema baada ya tukio kutokea ilinichukua muda kidogo kutafakari nini cha kufanya, ndio maana sikuweza kurudi. Aliyenifanyia unyang'anyi wa fedha zangu ni DC, na DC ni kiongozi wa serikali na kwa kawaida ni wajibu wake kulinda ulinzi na usalama. Ilinichukua muda kutafakari njia sahihi ya kuweza kupata fedha zangu, na nilikuwa najaribu kuangalia mambo anayofanya ambayo kati ya hayo nilikuwa naona ni makosa na hakuchukuliwa hatua. Nilitafakari la kwangu nikilifikisha itakuwaje? Kwa mfano, nakumbuka kati ya mambo alikuwa amefanya, niliona mtu akilalamika kwenye mitandao ya kijamii, mfanye biashara mmojawapo akieleza mambo ambayo Sabaya amemfanyia kwenye biashara zake, akilalamika, akimtumia watu na yeye akienda kwake kutaka fedha, akilalamika ameenda hotelini kwake usiku akisumbua wageni. Kwa hiyo vitu kama hivyo vilinipa ugumu, ni wapi naweza kupata msaada? Maana kama mfanyabiashara mkubwa ameeleza na hajachukuliwa hatua, mimi nifanyeje? Ilikuwa inanipa kipindi kigumu, sikuwa naweza kufanya kazi zangu vizuri wala kukaa kwa amani. Wakili akamuuliza, Car Wash alikupa nafasi ya kumuona ila hukuwa na haja, kwa nini hukwenda kumuona? Shahidi akasema nilitafakari kwa sababu nilikuwa nimeshatoa taarifa kwa RPC, nilijua atachukuliwa hatua. Pili, niliona kwenda kwangu kwenye ofisi yake ingeweza kunihatarishia usalama wangu. Asingeshindwa kupanga vibaya kwangu kama aliweza kupanga kuja kuchukua fedha zangu, na nikaona akijua nimeenda polisi na ameshajua home kwangu na gari ninayotumia na ofisini na pajua, niliona ni hatari zaidi kwangu. Aidha, alidai alishindwa kwenda ofisini kwa Sabaya kama alivyomtaka, kwani alishajua nyumbani kwake, ofisini na gari aliyokuwa anatumia na vielelezo mbalimbali. Wakili akasema kuna nyaraka naomba uzitambue. Shahidi akasema hii hapa ni leseni ya biashara yangu, ina majina yangu. Hii nyingine ni TIN namba yangu na cheti cha kusajili jina la kampuni. Wakili akamuuliza hizi nyaraka ambazo umezitambua na mambo gani ya kuiambia mahakama? Shahidi akasema hizi nyaraka naomba mahakama izipokee kama ushahidi. Baada ya hapo, wakili wa utetezi Moses Mahuna ambaye anamtetea mtuhumiwa wa kwanza Lengai Ole Sabaya akasimama akasema, kwa kuepusha ubishani mrefu tunakataa kupokelewa kwa nyaraka hizi kwa sababu mbili za kisheria. Nyaraka hizi ziko katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni nyaraka original, leseni ya biashara na TIN. Kundi la pili ni cheti cha usajili wa jina la biashara pamoja na extract register ni photocopy. Hata ile nembo ya yule bibi na bwana ina rangi tofauti na iliyopo nyuma yako kwenye rangi za taifa. Hawa waliopo hapa ni weusi na weupe, hata sahihi ni nakala, na hii iko wazi mno. Tunakataa hizi nyaraka mbili kwa kuwa ni kopi, lakini tunakataa nyaraka zote kwa ujumla kwa sababu shahidi hajaweza kuestablish chain of custody. Alitueleza zimechukuliwa na PCCB, leo tunamuona anazo, hatuambii zilirudi lini kwake na amezipataje. Sasa yeye amezitoa wapi hajatueleza. Pengine alizozitoa hapa na hizi ni tofauti. Sasa kwa kutokidhi matakwa hayo ya kisheria, sisi tunapinga zisipokelewe, na pingamizi hilo ni la mawakili wa utetezi. Baada ya hapo, wakili wa serikali Othman Mtenga akasimama akasema hoja nyaraka mbili za usajili wa jina la biashara kwamba ni photocopy. Upande wetu tunaeleza kwamba nyaraka hizi ni original, sio copy, pamoja na kwamba zinaonekana zina mwandiko wa saini ya kufifia, na hata mahakama ikipata nafasi ya kuangalia yenyewe inaweza kutoa nafasi kuona ni nakala halisi. Hoja ya pili kuhusu nyaraka hizi kutopokelewa kwa kuwa shahidi hajaeleza zimefikaje mikononi mwake, hoja hii haitakiwi kuwasilishwa katika hati hii ya upokelewaji. Hoja hii ni nyepesi na haitakiwi kusumbua mahakama. Tunaomba mahakama ipokee nyaraka kama shahidi alivyoomba zipokelewe.
Hata upande wa wenzetu hawajaonyesha ushahidi, hawajaonyesha shahidi hapaswi kuzitoa hizi nyaraka, na shahidi alieleza anazifahamu kabla. Kwa upande wa Felix Kutukia naye akasimama akaunga mkono hoja ya Othman Mtenga, akasema kielelezo hiki sio kopi, ni halali, hivyo mahakama ipokee. Baada ya hapo, hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda akaahirisha kesi hiyo, ambapo kesho atatoa uamuzi kuhusiana na vielelezo hivyo ambavyo vimetolewa na shahidi kwamba vipokelewe katika mahakama hiyo. Shahidi wa 10 ni kukumbushe tu ni Francis Mrosso ambaye ndiye hasa shahidi mkuu katika kesi hii, kwa kuwa ndiye ambaye amechukuliwa fedha shilingi milioni 90 na ushahidi wake unaendelea. Mi ni Alphonse Kusaga. Mi ni Alphonse Kusaga. Mi ni Alphonse Kusaga. Mi ni